Amefika Dar es Salaam mara baada ya mechi ya jana Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kule New Amani Zanzibar. Young Africans posti zao kwenye Instagram wanasema wameonewa na nyie mmeonewa MZARAMO. Mbona wanatuchanganya wadau wa soka?
Unajua mara ya kwanza kabla ya bado mwamuzi alikuwa Elisasi, walimkataa na baadhi ya mashabiki wao wakawatuma wamkosoe Elisasi, wakasema anakaa Mbagala, wana Yanga mnamjua, gari yake haina furani. Walikuwa wanazungumza, ina maana walikuwa wanamwekea vitisho pia. Lakini sisi wamemchagua Nasoro Mwinchui, sio wote tunajua yule ni Yanga.
Mwinchui
Ni Yanga tunajua kabisa, kwa sababu ukitaka mfano mechi na Tabora alitoa penati, watu wote walishangaa pale Azam, Yanga na Tabora. Lakini Yanga wenyewe ndio ilikuwa sikio la kufa, alikuwa ni afungwe. Kwa hiyo tunajua tunakwenda huku, na alivyopangiwa huyo, wao walifurahi wakasema ni mzuri. Na leo hii tunarudi kwenye boti, umeona mashabiki wao wanamuimba apepewe, Mwinchui apepewe. Hii tunasema sisi hawa watu wanatufunga, lakini wanatufunga kwa maarifa, sio hiyo wanayosema mara sita mara nne, yote maarifa sio. Yaani lazima wafanye batili ili mradi watufunge sisi, lakini kuja huko huko ndio maana kwenye kimataifa hawapati hata pointi 9 zile tunazosema kwa Mkapa hatoki mtu, na ili asitoke unatakiwa upate pointi 9 ili ujijue kwamba mimi sasa hapa nina uhakika wa kwenda robo finali. Hawafiki kama hapa wangekuwa. Kwa hiyo yani wao wanajisema kwamba wanafanya vizuri ni hapa tu, kwa maarifa sio. Angalia vyumba vyetu jana wametoboa matobo kibao. Kabla ya mchezo tunakabidhiwa vyumba havina vitobo. Una haya unakuja unakuta matobo. Sasa wafanyaje? Ina maana kuna vitu vichafu wanafanya, hawawezi kwenda. Hawawezi kwenda. Kwa hiyo sisi tunayakubali matokeo, lakini tunasema haya matatizo ya kibinadamu kwa waamuzi haiwi kwao. Kama ile ingekuwa kwetu mwamuzi angeweka kati.
Kama goli alilofunga Sele Mwalimu, Young Africans wangelipata wao chuma.
Wanaweka kati. Wewe ukitaka kujua hilo, kuna mechi tulicheza kwa Mkapa. Shadrack Boka aliukosa mpira akapiga miguu ya Kijili.
Keke Kijili.
Ilikuwa ni penati ya wazi ambayo hata mtoto wangu mimi yuko darasa 7 achezeshe ile, anakwambia ni penati.
Muda huo 1-0.
Ilikuwa nani? Sasa ile mechi unahesabu wametufunga. Ile ya Kibu Dennis unaona anaingia kwenye 18 na Shadrack Boka muda wote anamnanio, lakini wapi? Kwa hiyo Watanzania wameona, mashabiki wameona, nao bodi ya ligi imeona kwamba Simba ameonewa. Umeona, haikupaswa. Wewe unakaa mwamuzi unaona ni kitu utegemei. Damalo unamuona anacheza faulo za kujirudia, karibuni faulo 9 za kujirudia aina hiyo hiyo tu. Umeona? Libisa Guea akimchukua anaondoka, basi anachofanya yeye anakuwa kafunga tela, anamchezea nyuma, lakini hatoi kadi ya njano. Mechi kubwa kama ile na ni kadi ulikuwa usioni. Ina maana alikuwa anakwenda kubalansi na amebalansi kwa sababu upande wetu sisi ndio tulikuwa tuna uwezo wa kushinda kuliko wao. 99% ilikuwa sisi tuna uwezo wa kushinda kuliko wao. Kama wao kipindi cha kwanza hawakufika golini, walikuwa wanaishia katikati, wakipiga mashuti katikati ya uwanja yanapaa juu basi. Kwa hiyo ina maana sisi ndio tulikuwa tunaweza kuifungua ngome yao. Mwanzo nilimwambia mimi Godi Yanga, nilimwambia yeye akawa anasema kule Mohamed Hussein atakana nani? Nikamwambia yule Libisa sio mtu, hamna kitu. Lakini leo hii asubuhi ukimuuliza yule Libisa anakwambia yule mtu alikuwa anamfanya anavyotaka, anamchukua anaingia kwenye 18, anakutana na kina Baka hao waliokuwa wanawasifia, anafanya anavyotaka. Aura alikuwa anakwenda anafanya anavyotaka. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunathamini kikosi chetu na tunajua viongozi wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo tunajivunia wana Simba kwamba yule amepunyuka, lakini kupunyuka kwake kwa msaada wa mwamuzi. Yale makosa hayawi upande wetu sisi. Yaani tuwe tumefunga goli la offside, mwamuzi akaweka kati. Hiyo haiwi.
Lakini kwa wenzetu hayo yanakuwa. Kwa hiyo ili mpira wetu uendelee, waamuzi kama wale hawafai kuchezesha dabi, na wawe wanachukua hatua kali. Wachukua hatua kali. Rais wa mpira alisema kabisa atakayeharibu dabi atampeleka mahakamani. Ilikuwa yule Rasmeni line 1 alitakiwa kupelekwa mahakamani.
Akomba apelekwe akafunguliwe mashtaka.
Karibu dabi. Sisi tulikuwa tushakosa pointi tatu zetu ambazo tulitakiwa tuzipate. Anatusaidia nini sasa? Tulitakiwa tupate goli la wazi. We unaona mpaka wachambuzi wale wasiotupenda wanakuambia kwamba lile goli la wazi 100% hakukuwa na offside. Kwa sababu walikuwa mengi wanaongea, mara kashika, watu wanaangalia marudio, aloshika yuko wapi? Mara offside, offside iko wapi? Kwa hiyo haikuwa offside. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea sema, ndio sisi tumekuwa manguli wa mpira tu. Tumekuwa watu tunaopenda mpira, lakini tunathamini matokeo ya mpira. Ndio maana hatuna vurugu. Angefanyiwa yeye vile Ngogwe, amani ingeharibika kwenye nchi.
Amani ingeharibika.
Kweli nakwambia. Lakini sisi wala hatuna shida, lakini yale mambo yanatakiwa yakemewe. Mtu anayotakiwa kushinda kwa maarifa yake basi ashinde. Tulikuwa tunadai Mwinchui kama mwamuzi, tunajua ni Ngogwe, ila akienda pale asimame kwenye haki. Tumepaswa kufungwa tufungwe, tumepasa kushinda tushinde, sio atubebe sisi.
Mzaramo, ile Simba mliokuwa mnaitaka mmeipata sasa.
Simba imerudi, Simba imerudi na uzuri wake mapitio ya wachezaji wapya waliokuja imekizi vigezo, kwa sababu kila mchezaji kaingia kwenye sehemu ya mfumo. Kwa hiyo ina maana na hakika kwamba tutaendelea kufanya vizuri, na kila mshabiki wa Simba sasa hivi ataangalia Simba hii na atakuja uwanjani kuja kuiangalia Simba kwa sababu atapata burudani. Na ile iliyokuwa mwanzo tukilalamika wachezaji walikuwa wajitumi, lakini ujio wa wachezaji mpya wakina Clatous Chota Chama wamekuja kubadilisha mpira wa Simba na wameirudisha ile ndimu ya Simba ambayo ilikuwa inapigwa muda wote. Tunayosema Simba sio kuku, Simba nyatiwi. Hii ndio Simba hiyo. Simba ya biriani ndio hii. Unamwangalia Ngogwe dakika 20, 25 kipindi cha kwanza chote amekaa amesikitika, yani amekaa ameshika chavu, ana uhakika wa maisha yake kama mbu.
Mmeshindwa kuifunga Yanga mbovu, mtaifunga Yanga ipi? Maoni ya wadau na mashabiki wa Simba ndio wanavyosema.
Kwa ile mbovu ile Yanga. Sasa kuna mabadiliko gani labda mpaka mkaite mbovu? Si ndio Yanga ambayo nyinyi mnaisifia kwamba Yanga ina quality, Yanga bora, mkikaa kwenye vipindi vyenu vya michezo, oh, Yanga hii sijui level hii mpaka Simba afikie sio leo. Hii level tunaiona sipo juu. Yanga ba